Mazembe hawana timu ya kuitisha Yanga, anasema Edo Kumwembe. Kuelekea michezo ya kimataifa ambayo kwa Tanzania timu pekee iliyobaki kwenye kombe la klabu bingwa Afrika ni Yanga. Edo Kumwembe, mchambuzi maarufu, ametoa maoni yake kwa mechi kati ya Yanga na Mazembe, timu zinazoonekana kuwa ni tishio ndani ya kundi lao kupitia kipindi cha Wasafi Arena. Edo amesema Mbwana Samatta, Rainford Kalaba, Stoppila Sunzu, Robert Kidiaba, Tresor Mputu, Andreu Sinkala kama wangekuwa katika jezi ya Mazembe kwa sasa huenda Yanga wangekuwa katika kundi gumu la michuano ya CAF. Hapa karibuni Yanga ilicheza mechi mbili na Mazembe katika kundi kama hili, ikashinda Temeke halafu ikaenda kushinda Lubumbashi. Mechi ambazo kwa kiasi kikubwa zilitoa taswira ya uhamisho wa nguvu au shifting of power kwa soka la vilabu kati ya Kongo na Tanzania. Sidhani kama kutakuwa na mabadiliko zaidi katika mechi mbili za Mazembe na Yanga, hasa ukizingatia wachezaji bora wa Kongo wanakuja kucheza Simba na Yanga badala ya kwenda Mazembe. Hawa akina Chadrack Boka na Maki Nzengeli walipaswa kwenda Mazembe, lakini ndio kwanza Mazembe ikahangaika na mchezaji ambaye Yanga ilianza kumuona hafai, Mukoko Tonombe. Amemalizia mchambuzi nguli Edo Kumwembe. Kwa mtazamo wa Kumwembe, Yanga itashinda kirahisi mechi zake na Mazembe. Vipi mtazamo wako mdau? Tuandikie kwenye comment. Hii SaFi Sport, endelea kusubscribe.